Dimbani Extra.
Ivory Coast dhidi ya Ushelisheli. Hapa sasa naomba mniambie vizuri wanangu. Hivi yule Pacome yule, hivi sio material za kucheza Ulaya kweli zile Alex?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Jana kaupiga mwingi unajua. Kacheza wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 7-0, yeye pia akiwa sehemu ya kikosi kwenye ile trio midfield pale alikuwa yeye, Sangare, Ibrahim Ture wakiwa wako pale wanahakikisha mambo yanakwenda vizuri. Unajua amecheza vizuri by the way. Kulikuwa na pasi fulani hivi za upendo. Kuna moja ndio umeiweka Alex Ngereza kwenye ukurasa wako wa Instagram. Pasi fulani hivi.
Toa pasi nzuri sana.
Yeah.
Nafikiri Pacome jana kaonyesha kiwango kizuri sana.
Yes.
Sasa kwa bahati mbaya sana amekuja kuwaka vizuri na kulitumikia timu lake na kulitumikia taifa lake kipindi ambacho tayari umri umekwenda. Ni ngumu tena kwa timu za Ulaya kuanza kumtazama kama mchezaji ambaye ni potential zaidi.
Hawezi kwenda Ulaya.
Eh?
Pacome Zouzoua kwa yani kiendelea kucheza kwa level.
Kwa mujibu wa Wikipedia, kazaliwa 1997 kwa mujibu wa Wikipedia. Maanake sasa hivi ana miaka 28.
Kwa maana ni miaka 28 hiyo.
Mchezaji ukishia miaka 28 ni ngumu sana vilabu vya Ulaya kukutazama kama sehemu ya watu ambao wanaweza kuwatumia kwenye project zao za muda mfupi au hata muda mrefu. Kwa hiyo yule ngumu, ila sasa ni ngumu kwa sasa kwa sababu ameshawahi kwenda Ulaya akashindwa.
Kwa hiyo Pacome safari ya Ulaya ngumu.
Yaani ujue Ulaya huyu Pacome amewahi kucheza klabu moja inaitwa Spartak Praha ya Jamhuri ya Czech Republic.
Check.
Alicheza timu yao B kwa maana timu ya vijana, akacheza akashindwa kufanya vizuri, wakaachana naye.
Okay.
Walivyoachana naye akaenda Latvia. Kuna timu inaitwa wanaitwa Grispville. Yes, akacheza pale hakufanya vizuri pia, wakaachana naye. Hapo nazungumza 2016 mpaka 2018 yuko Ulaya.
Okay.
Sasa ujue miaka hiyo na ukitazama umri wake wa miaka 28 tangu 2015 yuko Ulaya mpaka anafikisha mpaka 2018.
Yeah.
Maana yake ni nyakati ambazo
Yaani amecheza Ulaya mpaka afikisha miaka 18.
alikuwa kwenye umri mzuri sana wa kucheza mpira Ulaya.
Okay.
Manake kama angefanya vizuri kwa kipindi kile, ndio nyakati ambazo angebaki zaidi Ulaya kuliko nyakati hizi kutoka Afrika kwenda Ulaya.
Yeah. Wow.